Ahlan wa sahlan, sina shaka hujambo. Ni wasaa mwingine tena tunakutana na wewe ndani ya dakika 90, kipindi ambacho tunakujuza yale ambayo yamejiri ndani ya dakika 90 na yale ambayo yatakayojiri. Ungana nasi hapa studio, Ulama Idd Salum niko hapa, Charles Abel, lakini pia iko Lilian Mukuru pamoja na mwalimu ama Tigana Lukinja katika kuwaletea yale yote ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Makubwa ambayo yamejiri ni pamoja na nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB, mchezo ambao ulipigwa pale katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga, wananchi dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia tutakwenda kuangalia fainali ya mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya RS Berkane, walima machungwa wa Berkane. Lakini pia tutakwenda kuangalia pia na mchezo wa mkondo wa pili wa fainali itakuwaje. Kaa kuanzia hivi sasa na sisi hapa mpaka mwisho wa kipindi hiki cha dakika 90. Charles Abel, mambo yanakwenda vizuri.
Naam. Safi kabisa.
Familia iko sawa kabisa hapa, au sio bwana?
Mungu anasaidia.
Sio kinyonge kabisa, yani tuko sawa.
Eh? Ah, niko sawa.
Lili, mbona unacheka afu muangalie Charles?
Mtoto wa Moroko huyo. Mtoto wa Moroko
Nimeona katika mitaa ya Morocco hiyo.
anakwambia leo ya Dar es Salaam hajaizoea.
Kweli?
Mimi nashukuru amerejea ndugu yangu.
Lakini ndio hicho nakwenda kusema, nashukuru kwamba amerudi. Ukienda
Hispania hapakuwa mbali. Hispania hapakuwa mbali.
Kuna sehemu ukisimama pale nasikia unaiona taa unaziona zile.
Kuna kisiwa chao wanaita Gran Canaria. Unakiona yani kwa mbali taa hasa usiku.
Grand Canaria.
Ukikaa pale Jadida. Yeah. Unakiona kwa mbali usiku taa zikiwaka.
Taa zikiwaka.
Yeah.
Pale kwa boti nafikiri kama si mwendo wa saa ama saa na nusu.
Ila sasa kama ndo naingia kirahisi hivyo.
Sio kwamba unaingia kirahisi namna hiyo.
Ah, sio kirahisi.
I say. Teacher vipi bwana?
Mimi nashukuru niko salama.
Tumekutana tena.
Tumekutana tena ya.
Wiki imekuwa ya surprise hivi kidogo kwa yale ambayo nimeyatanguliza hapa, lakini nasema mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu.
Naam. Ya, kweli kabisa.
Unaweza ukayapata ugenini ama nyumbani.
Upo sahihi.
Naam, tunakwenda kuangalia kuhusiana na mechi kwanza ya nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la CRDB, Yanga dhidi ya JKT Tanzania, mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani pale jijini Tanga, na Yanga kupata ushindi wa mabao 2-0. Vijana wa Ahmad Ali walionyesha mchezo mzuri, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, wameondoshwa katika mashindano hayo kwa msimu huu, pamoja na kuwa na kiwango bora, lakini wakati mzuri katika haya mashindano kuwa miongoni mwa timu nne ambazo ziliingia katika hatua hii ya kombe hilo la shirikisho la CRDB. Ulikuwa ni mchezo ambao pengine ukitizama katika ligi kuu ya NBC wanavyokutana, ugumu wake unakuwa ni ule ule, tofauti yake ni ndogo sana, lakini ile quality kidogo ndio inaamua mchezo kati ya Yanga na JKT pindi wanapokutana. Charles Abel, bila shaka ndio mwendelezo huo.
Unajua mechi kama hizi small details ndio zinaamua mchezo. Na ukiangalia kwa namna ambavyo JKT walivyocheza, ilikuwa mwanzoni kama unaona kuna ugumu wa kuona bao linapatikanaje kwenye mchezo ule, lakini makosa madogo madogo ambayo yalitokea kwenye safu ya ulinzi ya JKT Tanzania yakatumika vyema na Yanga kupata mabao yake. Of course mimi nampongeza JKT pamoja na kwamba amepoteza, lakini alitoa ile test ya nusu fainali kwenye mchezo kama huu, kwa sababu unapocheza na timu yenye quality kama Yanga na unaweza kumpa tough game kwa dakika zote 90, hata kama anapata ushindi, lakini unaona mpaka dakika yani ile filimbi ya mwisho namna ilivyoshangiliwa, unaweza ukaona ni kwa namna gani hata Yanga wenyewe walikuwa kwenye mazingira ya pressure kwenye sehemu kubwa ya mchezo. Kwa hiyo of course ilikuwa ni mechi nzuri ya nusu fainali na timu zilifanikiwa kutoa zawadi kwa mashabiki, though uwanja kwa namna moja au nyingine ulitunyima baadhi ya vionjo vya mchezo.
Kutokana na mvua ilionyesha siku ile ya mechi asubuhi mpaka mchana, unaona kidogo uwanja ulikuwa umeshiba shiba maji. Lilian, ni JKT ile ile ambayo tumekuwa tukishuhudia ikicheza na Yanga, ama jana Ahmad Ali alikuwa tofauti kidogo katika mchezo wa nusu fainali?
Ni ile ile. Ni moja ya timu ambayo kwangu naamini kama tunatamani kupata kocha ambaye amefanya build up ya kikosi chake, yani ametengeneza timu ambayo unajua kabisa kwamba first 11 yake ina Fahamika ni kocha wa JKT. Moja ya kitu ambacho amekifanya kwamba at least katika wachezaji 11 ambao wanaanza, kuna wachezaji ambao lazima utaona kikosini. Mfano Captain Katanga, utamwona mtu kama Wilson Nangu, utamwona kijana mdogo Karim, mmoja ya wachezaji ambao mimi day after day waga nasema mimi ni mmoja ya shabiki wake mkubwa kulingana Karim kulingana na performance ambayo anaionyesha.
Karim.
Kwa kwangu JKT kwa ukubwa wake ni kwamba ni moja ya timu ambayo imedevelop. Kama tunahitaji kutoa kocha ambaye amefanya makubwa katika msimu, it's not about trophies, ni namna gani ambavyo ametengeneza timu kwa ubora mkubwa sana. Sasa ukiangalia quality ambayo uko nayo na kitu ambacho amekifanya, unajua unaizungumzia JKT ambayo ni moja ya timu ambayo haina wachezaji wa kigeni. Wachezaji wao 99% kama sio 100%
Mm. 100.
100.
ni wachezaji ambao wote ni raia wa Tanzania, wanaenda kucompete katika hatua ya semifinals. Timu zote nne zilizobaki asilimia almost 60 kama sio 70 katika first 11 yao ni wachezaji, tuseme 80 ni wachezaji wa kigeni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kocha ambaye ameamua kutumia rasilimali ambayo yuko nayo na kuna kitu ambacho kimeonyesha. Kwanza kadevelop viwango vya wachezaji.
Mm.
A good example kana nasema Karim. Karim hakuwa mchezaji ambaye anaanza kikosi cha kwanza katika msimu unaanza. Baada ya kuumia David Bryson takriban mzunguko wa 4 kama sio wa 5 wa ligi, ndipo pale ambapo Karim anapata nafasi kuingia katika kikosi.
Mm.
Ni mchezaji ambaye ametoka championship, timu ambayo msimu huu imeshuka daraja biashara, anakuja katika ligi kuu, anapata nafasi ya kwanza.
Mm. Mm.
Angalia scouting yao kwa Wilson Nangu, ametoka TMA daraja la kwanza, hawa wanaingia ligi kuu, msimu wao wa kwanza wanapata nafasi ya kwanza, na sio tu kwanza, wanakuwa wachezaji ambao wana kiwango bora.
Mm.
Wilson Nangu anachukua man of the match dhidi ya Young Africans ya ligi. Karim mechi hiyo ya ligi dhidi ya Young Africans unamwona mtu kama Clement Mzize anaamua kuswitch upande, manake kuna tough game ambayo ameipata. Kwa kwangu, kwa performance ambayo ameonyesha JKT, inawezekana kwa kwenye tournament matokeo yani kwamba michuano imeishia hapa, ila Ahmad anahitaji kuwa applause kwa kile ambacho amefanya kwa kikosi ambacho ukitazama wachezaji quality ambayo uko nayo it's different compared na zile timu nne ambazo zimeingia semi final.
Mm. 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 Umemzungumzia Karim, tukikompare yale ambayo alikuwa anayafanya David Bryson pamoja na Karim, una kama mwalimu, labda tukija kwako Tigana Lukinja, yupi ambaye anaweza kukuofa vitu zaidi ya kitu kimoja au ubora zaidi kwenye kikosi?
Naam. David Bryson ataofa vitu vingi zaidi kwa sababu na experience alionayo. Wote ni ma wingback au unaweza kusema ni overlapping defender, lakini Bryson anaweza akawa na kitu cha ziada.
Mm. Mm.
Ukimwangalia bwana mdogo Karim, pia anatumia Karimu Mfaume, Karim Bakile Mfaume, yes, ili mtu wa nyumbani aweze kuelewa.
Mm. Yes.
Ana uwezo mzuri sana, lakini kama ukimfuatilia kwenye box ya kwanza ambao wao wanakuwa kwenye mbinu za ulinzi, anakuwa yuko bora sana.
Yeah.
Akishavuka mstari, cross zake si za kumtafuta mtu, hazina shabaha kwa mtu.
Mm. Kwa mtu tofauti yake.
Hapa ndo na Bryson watatofautiana. Bryson kwa ile experience ya kucheza Yanga kwa muda mchache na KMC na national team wakati fulani, itoshe kusema ame advance zaidi kuliko Karimu.
Mm. Kuliko Karim Bakari Mfaume,
Yeah.
Ila mimi naamini why kocha anaamua kumtumia Karim, tanki yake la mafuta, yani kuanzia dakika ya kwanza
kwamba hachoki.
Energy mdogo.
mpaka ya mwisho energy inamtosha. Alafu pia ukiangalia kocha JKT mara nyingi anataka fullback aingie ndani, yani acheze inverted fullback, kwamba
Mm.
Under
afanye aingie ndani zaidi, na hiyo inawezekana ikambeba Karim. Kwa sababu gani?
Mm.
Akati anaanza career yake ya soka kwenye soka vijana, aliwahi kucheza katika eneo la katikati, alikuwa namba 6. Kwa hiyo ile kumuingiza ndani, kucheza ndani zaidi, kwamba anapovuka katika mstari wa pinzani aingie ndani zaidi, anaweza kucheza katika eneo la katikati. Inawezekana ikawa ni hiyo, ila anachosema coach ni sahihi. Mmoja ni mzuri katika crosses, ila tank la upambanaji ambalo Karim alionyesha kiwanjani inawezekana ikawa inamshawishi pia coach kuona anatakiwa mtumie zaidi.
Mm. Karim Mfaume. Mm. Okay, ni wachezaji wawili ambao wamekuwa na wakati mzuri. Hebu tutazame goli la kwanza la Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Kama ambavyo tuliona wachezaji wa JKT kama kwa wengi katika penalty box yao, labda kipi ambacho kiliwafanya ama kilishindwa kuondoshwa ile hatari na defense line ya JKT, tukihesabu wachezaji takriban 6 mpaka 7, wachezaji 7 ndani ya penalty box.
yes.
Ile Charles Abel ni kutokuwa na umakini ama tunasema jitihada binafsi za wachezaji wa Yanga kutokuwa kuwa na uwepesi na hatimaye kuwini huu mpira.
Kwanza kwa kanuni ya kujilinda, JKT walifanya kitu sahihi kabisa.
Mpaka hapo
Yeah, kwa sababu wali superiority ya namba kwenye box lao ilikuwa ni kubwa kulinganisha na Yanga. Lakini kitu kilichokuja kuwa hukumu ni kwenye quality sasa. Ndio maana nikasema small details. Mtazame Dube ule mpira alivyoukuta. Yaani ameupitia kama kipanga kwa sababu hata hakuutuliza mara mbili. Sababu katika eneo kama lile kwa namba ya wachezaji wa JKT ukisema ukutulize mara mbili, maana tayari hesabu zako zimeshaharibika.
zimeshaharibika.
Lakini kuna namna ambavyo unaweza kwa namna moja au nyingine ukamlaumu kidogo mchezaji wa nafasi ya kiungo cha ulinzi. Nadhani ni Machezo kama sikosei, kwa sababu yani yeye alitakiwa afanye, tunasema kumfanya Dube asilitazame, yani asiwe katika uwezekano wa kulitazama lango. Sasa wakati beki mwenzie anakwenda kuokoa, mtazame Machezo yuko wapi. Yani wachezaji wa JKT hawakunusa hatari ya Dube. Yani wao walikuwa wanatazama zaidi mpira, lakini hawakuona uhatari wa Dube.
Mpira, yes.
Sasa katika unapojilinda, kitu kingine ni kwamba lazima unuse hatari ya mtu ambaye hana mpira, kwa sababu inawezekana yupo mwenye mpira lakini kuna mtu ambaye hayupo kwenye mpira, inaweza ikawa ndio hatari zaidi. Na ndio Yanga ambao wamefanikiwa second ball, beki ameokoa, akateleza kwa bahati mbaya, mpira haukwenda mbali, Dube kaja akaupitia, ame score. So kwa namna moja mimi nasifu zaidi kwanza uwezo wa Dube ku anticipate kwamba ule mpira utaanguka na ile alivyofanya decision ya haraka, lakini kuna namna ambavyo wachezaji ambao walitakiwa kwenda kufanya marking hawakutimiza kidogo wajibu wao kwa ufasaha.
Walikuwa wanaangalia zaidi kwa macho.
Na hapo ndipo tunapokuja kwenye issue ya details ndogo ndogo kwamba inawezekana wao hawakuona hata hatari ya Dube, lakini kwa mchezaji wa kariba kama ya Dube ni mchezaji ambaye muda wote unatakiwa jicho lako liwe makini naye, kwa sababu unapomwachia nafasi moja anaweza akaitumia hiyo hiyo kuhukumu.
Okay. Mwalimu Tigana, kuna siku zote tunasema ma forward line wanapotea, yani wafungaji ambao wanakuwa na umakini katika kufunga kama wanapotea hivi.
Ndio.
Hiki ambacho Dube amekifanya kwa uwepesi wake, anatoa funzo gani kwa wachezaji ambao wanacheza safu ya ushambuliaji?
Wow, na umeongea jambo moja la kiufundi nyuma yake kwa uwepesi wake. Dube ile goli asingefunga kama asingekuwa flexible player. Kama tutapata ile picture ya nyuma, unajua ule mpira baada ya kupigwa na Max alienda kuupokea ni yeye alienda kupokea mpira wa juu. Yes hapo. Yule ni Dube katoka kwenye box kamstretch wale walinzi wawili kule.
Okay.
Yule ni Dube aliyopokea akacheza pasi kwa Abuya Duke. Sasa angalia kwanza ufundi wa Duke anavyotaka kupiga cross ya chini kwa sababu anajua mategemeo ya walinzi wote ni cross ya juu.
Okay.
Yes, anapiga ya chini, unamwona ile shape aliyokaa, tunasema stance aliyokaa ni kujaribu kuwa na usahihi wa tendo lake, yani kama unapima rula au pima maji ile kwamba mimi nisipindishe hapo. Sasa Dube angalia amewapeleka nje, lakini anarudi kutafuta space ambayo inaweza ikawa na faida kwake.
Space huko.
Huyu bwana mdogo tuliokuwa tunamzungumza Karimu, anapokwenda kutaka kuuswipe ule mpira huyo na ule utelezi, anakuwa amefanya kitu kimoja tunaita defensive assist.
Okay. Akaenda chini.
Yani mshambuliaji unapewa assist kutoka kwa timu inayojihami. Sasa angalia flexibility ya Dube. Hangoji kuuliza, anajua mpira kwa sababu niko kwenye uso wa goli, kinachotakiwa ni pige.
Ni kupiga tu.
Pale kwenye area ambayo yupo Dube ni area tunasema zone 17, ile zone ya 17 ni ya ndani ya boksi ambapo mara nyingi sana na magoli mengi yanazalishwa eneo lile.
Maeneo yale
Yes. Kwa sasa hivi ukichukua magoli ambayo yamefungwa EPL kama case study, asilimia 40 yamefungwa pale kwenye 17.
kwenye 17
Nyuma yake hapa kwenye D alipo mwamuzi na kushuka chini ndio 14 ilipo, ambao wengi tunadhani ni hatari zaidi hii, lakini ile 17 ambayo inakuinvite na kukaribisha ndani ya box ni hatari sana.
inakuwa ni hatari zaidi.
Sasa angalia flexibility ya Dube, kitendo bila kuuliza, anajua ubora wa golikipa, anajua nikinyanyua mpira labda wa kimo cha mbuzi au kuja kimo cha ng'ombe, kipa atacheza.
Na pale aliposimama Yakub Suleiman alikuwa yuko sahihi.
Alikuwa yuko sahihi kwa sababu alikuwa anahangaika kuanzia kutegemea cross ya nani ya Duke kwamba je, niwe makini kwenye cross ya Dube.
Ya Duke Abuya.
Sasa maisha labda ya tuseme maisha ya goalkeeper pale kwenye boxi wanasema ni ya mahesabu. Ile boxi kutoka kule mpaka hapa tunasema katika horizontal line, mstari unao face upande wa goli la mwenzako ni mita 18, ndo zinaleta neno 18.
Ndio.
Lakini wanaotumia vipimo vya yadi wanasema yadi 16.5.
16.5.
Nukta 5. Huu wa juu unaounganisha huu wa ulalo, huu unakuwa na mita 44 au yadi 40. Sasa maisha ya goalkeeper pale ndani ni ya mathematics. Nikinyanyua mguu, tendo langu la pili ni nini? Nikichelewa kupiga hatua, tendo langu la pili ni nini? Kwa hiyo Yakubu pale golini alikuwa anaishi kwenye mathematics, kwenye hesabu zake kwa haraka ili afanye yes, na zinazo calculate ni chini miguu, lakini utendaji uko kwenye mikono.
Okay. Ambazo ana calculate kwa haraka ili apate majibu haraka zaidi kwenye mikono.
Kama hapa na kwa Abel niko mita 3, je, napigeje hatua zangu za kiupande kwenda pale, na nitakapoacha je, nitaweza kwenda kuisupport?
Hatua zangu.
Ndio maana aliadaika kwa kwenda kubaki kule kwa sababu ile movement aliyoifanya nani nje
Umeongea kitu kizuri sana kwa sababu kabla Lili hujaongea na tukija kwenye topic ya pili, kuna goli la pili la Simba lilifungwa. Elimu ambayo umeitoa inafanana. Tuliona goalkeeper wa Simba alikuwa anataabika kwenda kuufuata ule mpira. Wengi wanasema ni karibu, lakini ni mbali sana kwa sababu ya mahesabu ambayo umeyazungumza.
mbali sana.
Lili kwa nataka kusema
Mimi nitaka kuongeza kwenye flexibility. Angalia ule mpira, mtu ambaye alikuwa katika eneo la urahisi zaidi ilikuwa Ndemla kuliko Dube. Yaani mpira ambapo baada ya mwenzia kuslide kuanguka, Ndemla alikuwa anauangalia mpira kwa wepesi zaidi kuliko Dube. The way Dube alivyojitoa pale, na tukumbuke kwamba alikuwa anatazama mpira, alikuwa atazame goli. Akaamua wakati mpira unafika karibu yake, yeye alipiga step moja kama anataka kurudi nyuma ndo akashoot.
Okay.
Maana yake nini? Flexibility ya Ndemla na Dube, unaona kuna vitu viwili tofauti kwamba huyu alikuwa quicker kuliko mwingine. Yeye mwingine akijaribu kufuata mpira, yeye mwingine akakuta mpira kwenye njia akaenda kumalizia kambani.
Ndio. Okay. Charles Abel, tukija kwako, tumzungumzie kocha wa Yanga Hamdi, kipi ambacho ameingia nacho na kikampa ushindi dhidi ya JKT Tanzania?
Nadhani staili yake ya kushambulia ilikuwa ni threat kwa JKT, kwa sababu unavozuia kwa muda mrefu maanake unatengeneza mazingira ya kufanya makosa kama hayo ambayo yalitokea kwenye goli la kwanza. Ukiangalia wakati ambapo JKT pengine wanaamini kwamba wanaweza kutafuta bao la kujilinda, la kusawazisha, Hamdi aliendelea kuilazimisha, yani bado timu yake iliendelea kusogea juu. Maanake inaposogea juu maanake kutakuwa na mianya inayotengenezwa ambayo pia inatumia. Unajua inawezekana watu wanaangalia hizi goli mbili, lakini kuna nafasi nyingi sana ambazo Yanga walizitengeneza kutokana na JKT kutokuwa katika maeneo sahihi. So mimi nadhani approach yake ya kushambulia ilikuwa ni mtego mkubwa sana kwa mwalimu Ahmad Ally ambao mwisho wa siku alishindwa kuutegua.
Na hili goli tukilitazama ambalo limefungwa, kulikuwa na matukio ambayo yametokea. Unaona baadhi kama wachezaji wa JKT Tanzania kama hakunani hivi, alafu kuna wengine walikuwa wanafanya warm up huku nje bila shaka.
Wale wa Yanga
Tafsiri ilikuwa inaonekana kama ni foul, kwamba pengine mwamuzi Rama Kayoko Ramadhan angeweza kupiga filimbi na hatimaye mpira kuamuliwa kwa matukio mengine, lakini game iliendelea na mpira ukawekwa kati, watu wakaweka goli.
Sasa unajua ndo tunapokuja pale pale kwamba ni
mkomavu
ukomavu. Mwalimu ametumia lugha nzuri sana. Katika mchezo wote wa mpira wa miguu mwenye decision, mwenye maamuzi ya mwisho ni referee.
Mwamuzi, yes.
referee
Yaani usifanye uamuzi wote wewe mchezaji kabla mwamuzi hajafanya nini? Hajaamua. Kwa sababu ukiangalia pale hata huyo alifanywa faulu mwenyewe alikuwa kama kashakubali. Yaani alocheza faulu mchezaji wa Yanga. Mtazame alivyokaa. Yaani alikuwa amekaa kama mwenyewe alikuwa anahisi kwamba nimecheza faulu.
Amecheza foul.
Lakini mwisho wa siku tazama experience ya Aziz Ki. Mwamuzi hajaamua chochote, tunaendelea kucheza.
Kwa sababu hii wakati wanakwenda wote wameenda chini na wote wamekaa, wamekubali kwamba alivyosema Charles Abel kwamba hii ni tukio la foul.
na
Amekaa kabisa. Lakini Azizi akaja,
Na mtazame kuna mchezaji wa JKT baada ya yule Azizi kwenda kukimbilia ule mpira, bado anaamini kwamba ni faulu. Yaani refa bado hajapuliza filimbi, lakini anaamini kwamba anastahili kupata faulu, hajaenda, yani ile ukabaji wake hata ukilirudia ile tukio utaliona.
pale pale kama wachezaji wa JKT waliamini ni
yule alikuwa ni Pacome ndio alikwenda kuwahi ule mpira.
yes, waliamini ni faulo, basi hawakuwa sahihi wote as a team kuamini. Mimi niliamini wao walidhani mpira baada ya ile kugongana mwamuzi hajaiadhibu mpira umetoka. Unaona wachezaji wa Yanga wanamkumbusha mwenzao kuwahi Pacome kwamba mpira hujatoka.
Kwamba mpira haujatoka.
Goli hili linataka kufanana na wakati fulani Liverpool wanacheza na Barcelona, mechi ile England ya bao tatu ile, kuna ballboy alimkumbusha Trent Alexander-Arnold kupiga kona kwamba bwana amejisahau kona, unajua, akapiga likawa goli. Linafanana kwenye incident hii. Angalia yes, tena katuwekea vizuri director hapa.
Sana.
Wale wachezaji wanasema na mchezaji mwenzao mpira haujatoka kwa kuwa referee hajaadhibu tendo la faulo.
La foul.
Kwa hiyo mpira uko mchezoni. Na tunauona mstari ule ulivyo. Na hii kama hawa vijana pia wangecheza kwa walimu wa zamani ambao walikuwa wanatutaka tuhakikishe matukio. Unakutana na mtu kama Paul West Guivar, marehemu Zakaria Kinanda, yes, unakutana na marehemu Silo Said Mzirai, anakuambia hata goli kama uliona shangilia zetu za nyakati hizo, mtu anaweza kafunga bado wewe ukaenda kupiga mpira kwenye nyavu.
Zake Sachi. Mzira, naam.
Kumbe ndo staili ya kushangilia, lakini ukiwa unahakikisha kwamba kuna kitu kinaweza kisionwe, alafu maamuzi yakawa mengine, na hakikisha mpira umekaa wavuni.
Kisionwe.
Wale angeucheza mpira ule kabla hujatoka. Lakini hapa Yanga wanakumbusha, na kweli Pacome anapiga cross yenye macho inakwenda kutua kwa Chama. Sasa angalia utofauti wa Chama na zile opportunity ambazo alizipoteza Maxi.
Max ya.
Huyu ameumbwa yani ni fundi, ni master, yani wa assist. Umeona baada ya kunufaika na kile kitu anaenda kumalizia kwa tendo sahihi kabisa kwa pasi ya upendo ambao mwenzake imekuwa rahisi kufunga. Yes, mwamuzi ya kuadhibu. Na kwenye football tunasema yanapokuwa matukio mawili, nafikiri hapa ndugu yetu kazi ndo fundi eneo yake. Yes, mwamuzi anaipa option ya kwanza, kama hajaiadhibu basi mpira unaendelea.
Okay. Na lili tukiwa tunatazama hii na mwalimu amegusia kidogo kuingia kwake Chama. Unaona anapoingia Chama katika mechi ambazo Yanga anacheza japo kwa dakika chache, kuna ule ubora ambao anakwenda kuongeza.
Chama ana live katika kile kitu ambacho amefanya miaka mingi. Chama ni mchezaji ambaye ni bora katika utengenezaji wa nafasi. Wakati anamzungumzia Chama, hivi sasa tukumbuke kuna hizi tournament za vijana. Nimekumbuka miaka mingi, kama miaka mitatu kama sio mingi sana nyuma, mingi mingi nyuma. Azam alikuwa na
Sawa Lili, na hapo tutakuja kumalizia unipe hayo maalumati yako kuhusiana na Clatous Chota Chama. Na nikija labda kwako Charles Abel, tukizungumza kuhusiana na, tumekuwa tukimzungumzia sana Yakub Suleiman, mlinda mlango wa JKT Tanzania. Kadiri anapocheza hizi mechi tunaona kama ubora wake unazidi kuimarika hasa.
Ndio nadhani anaanza kupata sifa za kuwa mchezaji mkubwa. Unajua kuna hoja ya mwanzo kabisa ambayo mwalimu alizungumzia kuhusu David Bryson na Karim Mfaume. Mimi declare interest, mimi kama mimi napenda uchezaji wa Karim Mfaume, lakini anahitaji kutuprove kwa msimu mwingine zaidi. Umeona? Sasa mchezaji bora, kitu ambacho kinamfanya kuwa bora, mchezaji kitu ambacho kinamfanya kuwa bora au kuingia katika daraja la kuwa mchezaji mkubwa ni tunasema ni mwendelezo wa kile ambacho anakifanya. Kama hakuna mwendelezo, maana yake tunasema ndo fluke, yani ilitokea tu siku hiyo ulikuwa siku bora mchezoni. Sasa ukiangalia pamoja na kwamba huyu Yakub Suleiman alikuwa anahitaji, yani anahitajika kufanya kitu kama hichi, lakini mimi binafsi naamini bado ana kazi kubwa tena ya kufanya mbele, kwa sababu hii ni season ya kwanza, yani huu ni msimu wa kwanza ambao Yakub Suleiman ametuonesha kitu ambacho alichonacho. Sasa kuna kututoa kutoka kwenye kile kitu ambacho unacho na kutupeleka kwenye sisi kutuaminisha kwamba wewe unastahili kuwa golikipa miongoni mwa magolikipa wa daraja la juu. Sasa ukiangalia Yakub Suleiman, of course wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, mechi kubwa nyingi ameprove.
Mpenya.
Yani mechi against timu kubwa nyingi ameprove. Lakini ukifuatilia mechi dhidi ya timu za kawaida kuna mechi ambazo anafanya makosa. Sasa hapo ndio tunapokuja kwenye ile hoja kwamba pengine anahitaji kupata muda zaidi wa kutuprove. Kwa kuangalia anachokifanya kwenye mechi kubwa, ni goalkeeper ambaye anaonekana kama anapata muda zaidi wa kujifunza na akatengenezwa vizuri zaidi, anaonesha kwamba anaweza akatupa kitu kikubwa, lakini bado anahitaji zaidi kutuonesha zaidi zaidi na zaidi, na kuna wakati anatakiwa afanye makosa ili hayo makosa yawe chachu yeye kujifunza.
Kujifunza.
Kama asipofanya hayo makosa itakuwa ni ngumu kwake kujifunza, na hivyo kitu ambacho kinaweza kaja kumfanya siku tukampoteza.
Ngumu kwa yeye kujifunza ya.
Kwa hiyo mimi naamini bado ana safari ndefu, na kwa alipoanza mwanzo wake umeanza kuwa mzuri, lakini kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa ifanyike kwenye viwanja vya mazoezi na hata kwenye mfumo wa maisha yake mwenyewe ili afike kule ambako wengi tunamtegemea.
Ndio.
Ni kipa ambaye ana umbile zuri, ni kipa ambaye anaonekana na commitment, ni kipa ambaye anaonekana yes of course, lakini bado kuna kazi pia anatakiwa afanye.
Na anajiamini hata kwenye mechi za timu ya Tanzania, unaona ya kunani.
Ni mapema sana kumweka katika daraja hilo.
Okay.
Yes.
Kocha Tigana, tuje kumzungumzia Ahmad Ally, mwalimu ambaye amekuwa kivutio sasa kwa wapenda soka wengi, lakini kwa zile mechi, kwa timu ambazo ametoka, Tumeiona amekuwa Tanzania Prisons, imekuwa na mabadiliko lakini makubwa sana.
Makubwa.
Amekuja JKT Tanzania, tumeiona sasa JKT Tanzania imekuwa ina compete na timu ambazo zinawania ubingwa katika level ile. Labda tumzungumzie kiufundi hasa, tofauti na walimu wengine wa ligi kuu, kipi ambacho anawazidi walimu wengine?
Yes. Ya, ni mwalimu wa kisasa. Mwalimu kijana aliyekubali kujifunza pia.
Ndio.
Na nikimnukuu Joseph Pep Guardiola anasema kocha mzuri ni yule anayetaka kujifunza kila uchwao. Yani kabla kila kukicha nihakikishe nimepata kitu kipya cha taaluma yangu niende kukitumia.
Okay.
Huyu mimi nimemfahamu muda mrefu kidogo Mwanza, tukiwa kwenye purukushani za timu za vijana vijana.
Ndio.
Tulikuwa naye kwenye project moja iliyowatoa kina Chasambi 2015 ya Taifa Cup ya vijana under 13 ambao tulitarget kucheza kama wenyeji under 17 ya 2019 akiwa Mash Academy kule ndio nianza kumfahamu.
Ah, okay.
Lakini hapa kabla ya kwenda KMC aliongoza timu ya DTB kwenye daraja la kwanza ambao ndio ilikuja kuuzwa.
Ah, DTB.
Ukiona aina ya wachezaji aliokaa nao wengi wana majina akina Shafiki Batambuze hawa, yes, akina nani, akina Mistambwe, akina Shishimbi na wengine wengi bora kabisa.
Amis Tambwe.
Ilianza kumpa exposure mpya. Alivyokwenda KMC alikuwa chini ya walimu wakubwa waliomtangulia kwa maana leseni. Hapa tunazungumza akina Bibu Kondo na wenginewe. Sasa amefika mahala anasimama yeye kama yeye.
Ndio.
Ni mzuri kwa kujifunza kutokana na philosophy anayoitaka. Timu yake inacheza. Umezungumza vyema alivyo transform Tanzania Prisons kutoka kwenye mpira wa gwaride, mpira usiwe na kupishana njiani, kugongana sana, lakini timu ikaanza kutengeneza build up kutoka chini na kuondoka.
Tanzania Prisons. Ndio.
Kwa hiyo philosophy yake ambayo anaiamini ni timu kucheza, hata kama mpinzani yuko bora, mcheze. Shambulizi lake analijenga kwa kuanzia chini na ni muumini wa kucheza kwa mapana.
Okay.
Moja ya kitu kilichowatesa jana Young Africans pia, unajua hao wanapasiana kwa ukaribu kutokana na usahihi sana wa matendo.
Ndio.
Yeye alilazimika kuwapeleka watu wide, kuwafanya nao wakimbie maeneo makubwa. Kwa hiyo huu ni utundu wa mwalimu, lakini mwalimu yuko bora kwenye kujua, na walimu hawatengenezi pattern ya kucheza au system ya kucheza kutoka kwingineko kokote.
Wa mwalimu.
Ni lazima aone aina ya wachezaji alionao, anaenda anaunganisha maarifa. Kidedea na kitu hichi, Charles na kitu hichi, Lilian na kitu hichi, Tigana na kitu hichi, tunapata kazi ya pamoja.
Okay. Yeye anakwenda kuunganisha.
Kwa hiyo pale yuko bora sana kwenye hilo.
Sawa.
Na ukiangalia una mwalimu kaongea kitu kizuri sana ile ya kulearn
Ni
Yes.
kutoka kwa watu waliopiga hatua. Unajua Ahmadi Ally ni zao la marehemu Sylvester Mashi, ambaye Mashi hadi Mwenyezi Mungu anamchukua alikuwa ni mkufunzi wa makocha.
Mash, yes.
Yaani kwa ina maana Ahmadi alikuwa anajifunza katika mazingira mara mbili.
Kama kocha, okay.
Yaani anajifunza kama kocha msaidizi, lakini anajifunza kama mwanafunzi ambaye yuko darasani kwa kocha.
Yeah, okay.
Lakini baadaye akaja kuwa chini ya Etienne Ndailagije ambaye pia naye ni mkufunzi.
Daira Gigi.
Kwa hiyo unaona daraja ambalo
Kila anapotoka anapata vitu kutoka kwa wale wakufunzi.
yes, of course.
Na ndio maana tunauona ubora wake kwa mwalimu Ahmad Ali, mwalimu wa JKT Tanzania. Ukiwa bado uko nasi dakika 90 hapa, tunakwenda katika mapumziko, tukirudi tutaendelea.